Safari ya kufanikiwa, selewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa. Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona selewi linanichanganya changanya. Nasaka tonge usiku na mchana, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa. Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda?
Kitendo cha wewe kufika hapa inaonyesha kabisa kwamba umekubali kuweza kuifanya kazi yangu.
Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona selewi linanichanganya changanya.
Nafikiri kwamba Fuguso anakufahamu vizuri sana. Nje na Fuguso, raia pia wanakufahamu.
Katonge usiku na mchana, kono ingie kinywani, hakuna nachopata nikipambana.
Kwa nikaa nimewaza na kuwazua, nikaona kabisa utendaji wako wa kazi utakuwa ni mgumu sana endapo ukiweza kukosa vifaa.
Wakusaidia ni nani?
Kwa hiyo nikajitahidi, nikaona nikutafutie vifaa kuhusiana na haya mavazi.
Nadaiwa pesa nilopora mtaani. Rafiki kweli ni yupi? Mke wangu yu hoi tabani.
Hii ndio vazi pekee ambalo unaweza ikakustiri wewe, ili usitambulikane na watu wengine.
Sina jipya duniani, mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye.
Kwa hiyo cha msingi ambacho unapaswa kuzingatia ni wewe kuweza kuvaa hili vazi, kuepukana na kesi za ajabu ajabu kuhusiana na watu wa hapa na pale.
Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya. Hili sanduku ni la nini jamani? Mbona selewi linanichanganya changanya.
Siku zote maneno yanayotoka katika kinywa cha mwanaume aliyekamilika huwa hayarudi nyuma. Nakumbuka uliniambia kwamba katika maisha yako mtu msaliti hana nafasi hata kidogo, kitu ambacho kinanitafsiri kwamba wewe binafsi hauna chembechembe hizo za usaliti, na ni imani yangu hizo chembechembe za usaliti hauna. Nitakamilisha kazi yako kwa wakati.
Na shujaa, kazi yangu sasa hivi naona unaipeleka ndivyo sivyo. Kwa asilimia fulani nimeanza kuifanya hii kazi mwenyewe. Hivyo basi, nakuomba hakikisha kwamba utafuata agizo langu ili kuweza kuikamilisha hii kazi.
Ilikuwa ni swala la muda tu. Kazi yako ingekamilika bila hata wewe kuweka mkono wako.
Muda huu muda unauchezea vibaya sana. Ni swala ambalo nimeona kwako limekuwa ni zito sana, na sijajua kwamba shida inatoka wapi. Sikia, nafikiri kazi kuanzia kesho ndo siku ya kuanza kufanya kazi rasmi, lakini hakikisha utapata mwongozo kutoka kwangu. Ila msaliti hana nafasi kwangu. Hakikisha unaishi ndani ya makubaliano ambayo mimi na wewe tumewekeana, maana bila hivyo unaweza ukajuta kunifahamu pia.
Haina taabu kwenye hilo. Na katika kazi hii hakuna kitu chochote ambacho mimi nakihitaji zaidi ya kuhitaji mke wangu mimi atibiwe, zaidi ya kuhitaji mke wangu kuwa salama. Na hakikisha na wewe pia unaishi ndani ya makubaliano ambayo tumewekeana.
Nimekuelewa sana ndugu, ondoa shaka kuhusiana na mkeo, atakuwa sawa.
Kwenye safari ya kufanikiwa, sielewi lipi langu kosa, kila nilichotunukiwa eti leo nakikosa. Mala nashika hapa nashika pale, cheki hata usiku silale, au nende kwa mganga chola chale, labda nitatoboa baadaye. Hili sanduku ni la nini haswa? Hili sanduku la nini jamani? Au nimepoteza funguo labda? Ona nateseka na mateso haya,